Jana Hamisa Mobetto alikuwa na jambo lake ambalo limefana kinoma sana, na kizuri zaidi mastaa mbalimbali wamehudhuria kwenye hili jambo la Hamisa Mobetto. Rasmi siku ya jana akaachia EP yake Yours Truly ambayo aliahidi kwa muda mrefu sana kuiachia, lakini pia kuna vitu viliingiliana hapa na pale akashindwa kuiachia kipindi ambacho alikuwa ameahidi, na actually alikuwa ameahidi kuiachia hii EP mwaka jana mwezi wa 12 na hakufanya hivyo, na mafanzi wake wakaendelea kudimandi wakimtaka Hamisa afanye jambo, japo ilimchukua muda sana, lakini sasa muda umefika na wanakwambia God is time is the perfect time. Kwa hiyo amelifanya jambo lake na limekuwa gumzo leo. Stori nyingi sana ambazo zinaendelea kwa social media zinalihusu hili la Hamisa Mobetto na kila kitu ambacho kimetokea kwake. Sasa moja kati ya kitu ambacho kinazungumziwa sana ni vile ambavyo Hamisa alikuwa shy kwenye kuimba. Kuna maneno yanaendelea kwa wingi sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakitoa maoni tofauti tofauti, na of course na kusomea baadhi ya maoni ya watu kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia nitataka hata wewe unipe maoni yako kwenye haya, cause yana trendi, yanafanya stories zimekuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii na vitu ni vingi sana. Kuna mashabiki wanasema Hamisa yeye mwenyewe haiamini sauti yake, ndiyo maana anaona aibu. Of course watu wanadai Hamisa mwenyewe binafsi hajiamini wakati anaimba, anasikia aibu cause the whole party alikuwa anapata chances za kuimba, lakini alikuwa akiimba huku akionekana mwenye aibu fulani hivi, na ndio maana watu wakatoa maoni kwa namna hiyo. Kuna mwingine pia akasema wanashangilia nini binadamu wanafiki sana. Watu wanasema wanaoonekana kumshangilia Hamisa Mobetto na kumsifia kwa uimbaji wake ni wanafiki, kwa sababu fika wanajua hana anachokijua kwenye mziki, lakini bado wanathubutu kumpa shavu na kumwambia anaweza. Kuna mwingine anasema she should concentrate more on being a designer, it suits her perfectly, but singing is not like she is narrating something. Sasa hapa huyu shabiki ameongea kwa lugha ya Kiingereza na kwa tafasiri rahisi anasema Hamisa Mobetto anachotakiwa ni kujikita zaidi kwenye mitindo kwa sababu anaweza sana mambo ya fasheni, lakini kwenye kuimba anaonekana kama anayasoma yale ambayo anayaimba. Watu wanatoa maoni. Kuna mwingine pia hapa amesema honestly sijasikia chenye ameimba Hamisa Mobetto, mi nasikia tu piano zikipigwa. Anasema hajaelewa kama Hamisa kaimba the whole show, the whole party, lakini pia alichokuwa akisikia ni midundo.com na ndiyo ilikuwa ikinogesha party. Na of course wasanii mbalimbali ambao wamehudhuria, kwa mujibu wa watu wengi mitandaoni, ndo wanadai wamependezesha sherehe, wamependezesha shughuli na ndo maana imekuwa kubwa. Lakini Hamisa kama Hamisa, wengi wanadai hawajauelewa mziki wake. So yeye mwenyewe Hamisa Mobetto alifunguka vitu vingi sana siku ya jana kuhusiana na mziki wake, ndoto zake, matamanio yake, lakini pia sababu za yeye kuchagua jina la Yours Truly kwenye hii EP ya kwake yeye Hamisa ambaye ameachia recently. Ndo kwanza imeachiwa, so nadhani hawa wanaotoa maoni haya waisikilize kwanza the whole EP, alafu ndo wamjaji Hamisa Mobetto. Na of course kama mnavyojua, toka Hamisa amejikita kwenye mziki, comment ambazo amekuwa akizireceive mostly zimekuwa ni zile za kukatisha tamaa, lakini hata ye mwenyewe Hamisa alishafunguka hadharani kabisa na kueleza kwamba hawezi kuacha kufanya mziki jamani, kwa sababu tu watu wanasema hawezi, kwa sababu hicho ni kitu ambacho yeye Hawezi kabisa kukikubali, na ni kwamba anaamini sana katika uwezo wake hata kama watu hawaelewi. Na of course amesema imekuwa ni ndoto yake ya muda mrefu kufanya mziki, yani toka mdogo anauota mziki. Hizi mambo za fasheni, kuakti na vitu vingine zilikuja baadaye, lakini kuimba ndo kulikuwa damuni. Na japokuwa kwenye kipande hiko wengi wameonekana kutokuvutiwa na mziki wake, na radha wametokea kumpenda zaidi kupitia masuala ya mitindo. Inavyofahamika, Hamisa Mobetto anayo Mobetto Styles, inafanya vizuri sana ikivalisha mastaa mbalimbali, ye mwenyewe akiwa ndo kinara wa mavazi ya Mobetto Style. Of course na lile liji shepu lake amekuwa anakuwa kivutio sana sana sana, mostly anapovalia mavazi yake na kufanya watu waongee vitu mbalimbali. Hasa mara nyingi anapofanya kitu kingine tofauti na mitindo, wengi wamekuwa wakidai arudi tu kwenye mitindo na aache kujikita na fani yoyote ile nyingine, kwa sababu only fashion ndiyo kitu pekee ambacho kinamfanya anaonekana zaidi na kinamfanya ana shine zaidi. Lakini pia licha ya maneno yote haya kwa social media hayajamkatisha tamaa Hamisa Mobetto na kumfanya aache kuzipambania ndoto yake. Sasa nataka mpenzi mtizamaji uchukue muda wako ukaisikilize EP ya kwake Hamisa Mobetto, Yours Truly, alafu ukishaisikiliza kwa umakini ndipo uje hapa unambie maoni yako kwamba kwa upande wako imekaaje, ngoma ipi kali, ngoma ipi imeboa, na je kweli kwa maoni ya watu ambao wanayatoa ni kweli Hamisa hawezi kuimba au wivu wa watu unawasumbua na wanaogopa vile ambavyo anazidi kushine. Utanipa maoni yako hapo chini kwa box la maoni, na mie nitapita hapo nisikie mtizamo wako. Lakini pia mie nampongeza Hamisa Mobetto kwa hatua ambayo amepiga. This is huge, na watu walisubiri kwa muda mrefu, na of course the wait is over. Saizi ni kuenjoy mziki mzuri kutoka kwa Hamisa Mobetto. Lakini pia natumia fursa ambayo nimeipata kukukumbusha kuendelea kubaki na mimi hapa hapa, subscribe, like, comment, usiache pia kushare, kwa sababu ukifanya vitu vyote hivi kwa pamoja mie nitakwambia umetisha sana. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tukutane wakati ujao, na kupenda na kuthamini na kwa heri.